Jina langu ni Daniel Paul Kiaukanchao, ambaye ni mgunduzi na tabibu wa dawa ya tiba ya figo ya asili Power. Na dawa hii imesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala lililoko chini ya Wizara ya Afya. Cha kwanza tunakuaga, kulikuwa na utaratibu wa kukutana, yani tunakuwa na mikutano na vikao sisi watu wa tiba asili. Lakini sasa hivi ni mwaka wa tatu hatujawahi tena kukutana wala kuitwa. Alafu mfano kama mimi, hii dawa imesajiliwa ikafika mahali zilizofanya vizuri zikapelekwa SUA kwa ajili ya uhakiki zaidi wa kuangalia ubora wake na usalama wa dawa. Na ndani ya miaka mitatu zilikuwa ndani ya research, miaka mitatu minne hivi tumefanyia SUA mshirikiana baadhi ya maprofesa kama tano. Kwa hiyo dawa zilizokuwa ziko vibaya majibu yake yalitoka, zilizofanya vizuri majibu yake pia tulipata. Kwa hiyo dawa zilizofanya vizuri zilikuwepo, na moja wapo ya kwangu imefanya vizuri sana, na yale matokeo yakarudishwa Baraza la Tiba Asili ikionyesha ufanisi wake. Julishwa na mimi nikatoa nakala ya matokeo. Kafika baraza likashawishika kwamba ingeweza kutengenezwa taasisi yote kwa ajili ya matumizi ya binadamu ndani na nje. Baraza likanitambulisha NIMR. Nikaonana na mkurugenzi wa NIMR kwa ajili ya kutengeneza hiyo dawa na vielelezo vyangu, na NIMR wana nakala walitumia online. Na niliwasiliana na mkurugenzi wa NIMR akaniahidi, bwana tutafanya, lakini kwa sasa hivi hatuna fungu, hamna pesa, tutakuita tukiwa tayari. Naona sasa hivi tunaenda mwezi wa 8 hawajanita. Sasa kwa kujiongeza, tukishauriana sisi kwenye baraza, tukiwaomba viongozi wetu kukutana, ni leo ni kesho, haifanyiki. Sasa basi tukaona tu tujaribu tena ya huko juu, alafu na pia tukajiongeza pamoja na mimi, kwa nini tusifikirie kumuona ikibidi hata Mheshimiwa Rais? Na Mheshimiwa Rais unajua, kutokana na utendaji wake Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye mama, tunaona mambo yanaenda bana, na taasisi nyingine, makampuni, taasisi za michezo nini, watu wengi wamekutana na makundi mengi yamepata nafasi ya kuonana naye. Kwa hiyo na sisi tukafikiria bwana, mama akiona na nafasi, maanake ana mambo mengi ya kitaifa, lakini akipata hata nafasi kidogo, tungependa na sisi tumuone, tumwambie hizo changamoto zetu, maanake pale bwana tunaona tutapata majibu, mambo yataenda. Maanake sasa ukiangalia kama dawa ya mfano, nasema dawa yangu ya kutibu figo, figo ugonjwa mkubwa duniani, kunatumika sasa hivi, watu wengi wanaenda kwenye madialysis ambazo ni magharama mapesa mengi sana kwenda kusafishwa damu. Waswahili ni shida sana kuweza. Sasa hilo lingeweza kuepukika, tungekuwa na dawa ndani, tungeuza nje. Yaani kuanzia matibabu ya figo, figo ukishapata moyo ni wako, pressure ni yako, miguu kujaa ni yako, kukosa nguvu sijui za jinsia, kila kitu. Figo ikishaleta shida bwana, yaani wewe ni mbovu, ni mbovu na unaishi kwa matibabu ya gharama kubwa sana.
Inakuwa shida.
Sasa ingekuwa hata watu wa Tanzania, unajua ile dawa inaweza kutumika hata kabla hujaanza kuumwa, au zile symptoms tu zimeanza dalili, unaweza ukaitumia nzuri sana, inafanya sijui moyo umeanza kupanuka, sijui pressure, sijui miguu imejaa, unachoka, unakosa appetite, yani zile symptoms nyingi, creatinine imepanda zaidi ya kawaida, urea, chlorine, zote ina control, inarudi. Na unaambiwa hizi taasisi kama SUA walichukua kakana, umeona kama maajabu imepita kwa wanaiona inavyofanya vizuri na ni salama. Sasa tukaona tukimwongea na tukiweza kumuona Mheshimiwa Rais tukamweleza na changamoto nyingine nyingine, mama bwana, tutapata msaada. Ma SGR amefanya kazi huko, mambo yanakwenda bwana. Tukaona na sisi tuombe tu hata kukutana naye. Aki mama mpaka kwenye michezo, ndugu yangu, ana support kila mahali kabisa bana.
Kwa hiyo ombi lenu ni kukutana na mheshimiwa.
Yule mama ni namba, mama ana majibu, mama ana yani utendaji unafanyika sasa hivi. Yani mama yeye ndio atatoa masharti tukutane naye, tusimpange, niangalie nafasi yake ikoje, yeye anaonaje.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.